Simba. Kwa hiyo ni mechi ngumu sana kwa Simba pengine katika msimu huu wa mashindano, lakini pia ndio mechi ambayo ameconcede magoli mengi mbele ya timu ambayo nilizungumza hapa kwenye haya mashindano inabadilika. Kienda kwenye ligi kuu inakuwa timu dhaifu hali, lakini kwenye mashindano imebadilika na so far ameweza kuondoka na ushindi wa goli 4.
Aidan, na tuangazie magoli manne ambayo yamefungwa katika siku hii hapa ya leo. Magoli matatu yote ni ya wrong balls, ni mipira mirefu tofauti na goli ambalo alifunga Nukovic ambayo ni ilianza kwa Lebongani Manyama akimpiga kama kanzu fulani hivi Serge Pascal, baadaye Shabalala anapiga heda inamkia Nukovic na anafunga goli la tatu, lakini magoli matatu yote ni ya wrong balls inapigwa.
Samir.
Ni jambo ambalo kwa kocha anapata kitu gani haswa?
Actually nilizungumza hapa before, hichi ambacho tumekiona kinatoa taswira au picha kwamba mwalimu Gavin Hunt alifanya homework kubwa sana na akagundua weakness za Simba ziko wapi. Moja kati ya changamoto ambazo Simba wako nazo ni kwenye kudefend mipira mirefu na mipira iliyokufa, kwa maana mipira ya kona, mipira free kick. Ukitazama hayo magoli matatu ambayo ameconcede kama yanafanana. Of course goli moja la mpira uliokufa, mpira wa kona goli la kwanza, lakini magoli mawili ni ya mipira mirefu. Goli la Nukovic la kwanza na goli la alikuwa ni Cardoso pia la pili, la tatu, la tatu.
Ka Castro.
Kwa hiyo hiki ambacho tumekiona, mwalimu Gavin Hunt ametuonesha upande wa pili wa Simba ambao pengine hatukuona kwenye group stage kwa sababu hawakuadhibiwa. Sio kwamba walikuwa wafanye makosa, makosa alikuwa anafanya lakini hawakuweza kuadhibiwa. Ukirejea mchezo ambao Simba walicheza dhidi ya El Merreikh kule Khartoum, tulikuwa wote hapa. Ilikuwa ni moja kati ya mechi ambazo Simba walifanya makosa mengi sana kwenye kuzuia mpira uliokufa, lakini bahati mbaya kwao El Merreikh hawakuwa bora kwenye kuwaadhibu Simba. Sasa difference ambayo imeonekana leo hii ni kwamba Kaizer Chiefs wamekuwa bora kwenye kuexpose hayo madhaifu. Yaani madhaifu ambayo tumeona leo Simba wamekuwa nayo always, hata kwenye mechi za ndani inawezekana pengine quality ya hawa wachezaji ambao wanacheza kwenye domestic football humu ndani hawakuwa na huo uwezo wa kuexpose hayo madhaifu, lakini ni makosa.
Takriban kama wiki mbili hivi baada ya kucheza mchezo wa kombe la FA dhidi ya Kagera Sugar na Super Nkurukumbi, na baadaye mechi yao dhidi ya Young Africans yaliyotokea yanajulikana baadaye na Coastal Union. Inawezekana kuna ile match fitness kupata ile timu kuweza kupambana sababu kama wiki mbili hivi kumewaathiri, ama unaweza kuona athari yoyote?
Kwangu mimi hapana, kwa sababu ukiwatazama Simba hawakuwa wamecheza chini ya kiwango. Walipossess mpira kiasi kikubwa sana, ndio style ya Simba kucheza. Labda pengine niambie hali ya hewa labda ya Afrika Kusini imekuwa ikiwasumbua. Cha kuongezea, mwalimu Gavin Hunt anaingia miongoni mwa makocha bora watatu Afrika Kusini ambao wamewahi kuchukua ubingwa wa Afrika Kusini akiwa na klabu tofauti na Kaizer Chiefs na Mamelodi Sundowns. Alichukua ubingwa na Bidvest Wits. Kwa hiyo ni mtu ambaye sio wa kubeza, anapokaa chini na kuanza kusoma na kuangalia namna gani ambavyo mambo yanakwenda, anakuwa ni mtu bora sana. Pengine ushindi wa leo unaweza ukawa umeimarisha mizizi katika kibarua chake ambacho pengine kilikuwa kinatiliwa mashaka kutokana na kwenye ligi alikuwa hafanyi vizuri. Kwa hiyo ni namna ambavyo benchi la ufundi linamstadi mpinzani akiwa hayuko naye, lakini kwa siku ambapo anakutana naye jinsi gani ambavyo anacheza naye. Kwa hiyo ni mchezo mgumu sana kwa Simba, na pengine labda tuisubirie surprise ya mwalimu Didier Gomes na benchi lake kuja kutuletea kitu gani katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Vinginevyo Simba na mlima mrefu sana wa kupanda.
Kwa kifupi, Aidan, kwa kumalizia, mlima utapandwa?
Ulizungumza wakati tunafungua. Milima ipo kwa ajili ya kupandwa.
Milima ipo kwa ajili ya kupandwa.
Ziko baadhi ya precedents nyingi ambazo tunaweza tukazichukua na kujipa huo moyo. Mwaka 1900.